That's right. Sasa leo kwenye one on one interview yupo mshikaji anaitwa Sultan King ambaye amesit pamoja na Simple the Boy Kiboko, wanazimiliki hizi dakika vizuri kabisa, na wewe unatakiwa kufahamu vingi kutoka kwa Sultan King. Sasa mimi natamani pia nifahamu kitu kimoja kutoka kwako Sultan King. Nimeanza kwa kufuatilia kitambo sana na kufahamu hivi vitu kama Sultan King, Sultan King. Kabla tujaendelea, anza kwa kutuambia kwanza Sultan King, jina lako kamili hasa unaitwa nani?
Jina langu kamili naitwa Sultani Abubakar Sultan. Na mtoto wa familia ya kwanza kwenye familia ya kimaskini sana. Yaani mimi ni mtoto wa kwanza, tuko watu sita. Wawili wanawake, wanne ni wanaume. Kwa hiyo naweza nikasema napigania familia yangu ili kukaa kwenye mazingira ambayo nataka familia yangu iwe. Na ndio maana nafanya mziki wa kweli.
Sawa sawa. Vipi kuhusu familia wewe hapo binafsi? Una watoto na umeoa?
Yeah, mimi nimeshakuoa ila sasa hivi kwangu tumeachana kidogo. Na watoto wawili, mmoja anaishi London Uingereza, mmoja anaishi Zanzibar, na wote ni wanaume. Wa kwanza anaitwa Samir ambaye ile jina akampa Mr Blue. Wakati tunafika tu Uingereza ndo wife wangu alijifungua, akasema hata sikubali, lazima huyu aitwe jina la babangu mimi. Na mwingine anaitwa Kahil, ni ambaye wa pili huyo. Yeah.
Ulishawahi kushiriki kwenye lebo yoyote ya mziki?
Yeah, nishawahi kuwa kwenye lebo ya Jupiter Record. Nishakuwepo kwenye lebo ya Marehemu Ruge. Ilikuwa ni THT pale. Ni sehemu hizo ambazo nimekaa sana.
Maisha ya lebo kwa upande wako unayazungumziaje?
Unajua hakuna sehemu ambayo inakosa changamoto. Lazima changamoto zitakuwepo. Ni mimi mwenyewe tu nilivyokuwa nastahimili na nilikuwa na nia kitu gani ambacho nakitafuta. Nilikuwa siangalii mafanikio ya haraka. Nilikuwa natazama na kesho kuna nini. Kwa hiyo naweza nikasema changamoto zipo, ni kustahimili tu. Hata kama msanii mwingine yupo ambaye yupo kwenye lebo anaona kuna matatizo 1 2 3, astahimili. Hayo ni jumla ya mafanikio, ni jumla ya changamoto ambazo Mungu pia akazipanga.
Kipindi wakati wewe unatoka kulikuwa kuna wasanii wengi sana wa Kizanzibari walikuwa wanatoboa. Kija Offside Trick, kuna Berry, Two Berries, sijui kuna nini. Yaani wasanii walikuwa wanatoka kila kukicha Zanzibar. Unahisi ni kwa sababu gani watu walikuwa wanatoka vile, na kwa nini sasa hivi wasanii wa Zanzibar hawapati hiyo nafasi?
Okay. Ukweli kwamba before ilikuwa kuna support ya kutosha na maproducers wa kutosha na presenters wa kutosha. Na wale wasanii, na sio kila mtu alikuwa anaimba. Unajua sasa hivi kila mmoja anataka kuimba anaimba. Lakini before haikuwa hivyo. Unataka kuimba, unatakiwa ukae chuoni, ufahamishwe 1 2 3, ufike malengo. Na ndio maana Zanzibar ikawa kubwa, tulikuwa tunafika malengo. Ilipotea hilo jambo baada hata sisi wenyewe pia tukakosa ushirikiano wasanii wa Zanzibar, kushirikiana ili na ile, kuifuata serikali watusaidie, ilikuwa ni ngumu sana. Lakini kwa sasa tumepata fursa na tunamshukuru Dr. Hussein Ali Mwinyi, anatupa support sana ya kutosha, na sasa hivi Zanzibar wataiona ipo katika mafanikio gani na ipo katika mziki gani. Lazima kwenye tuzo za nje lazima wasanii wa Zanzibar wafike. Yes, hiyo ni promise nakuambia mimi.
Sultan King, kumekuwa na maneno mengi sana Zanzibar. Of course kama ulivyotoa shukran kwa Rais wa Zanzibar kwamba ameamua kulivalia njuga hili jambo la wasanii kuhakikisha sasa hivi wanarudi kwenye mainstream. Unahisi familia za Kizanzibari zina support wanamuziki wa muziki wa Kizanzibari wa kisasa?
Hawezi kusupport familia zote, lakini zipo familia ambazo zina support kwa sababu wanajua kwamba hichi kitu sisi pia kinasaidia familia zetu. Kwa hiyo lazima mtu ampe company mwanae. Kwanza nikasema sio familia zote ambazo zina support muziki, ila kwa sasa hivi Zanzibar nahisi nusu ya Zanzibar inasaidia wanamuziki wafike malengo yao na wanasaidia sana. Na hilo jambo ndio maana nikasema Rais ameliona, Mheshimiwa Rais ameliona, na ndio maana akatoa na yeye nguvu yake. Na ndio maana ukasikia kuna kijana hapo Zanzibar sasa hivi anakuzindua albamu yake, ndugu yangu Smile, ni support imetoka kwa serikali, ni mke wa rais pia yupo naye amefika kwenye hilo tukio. Kwa hiyo tunaanza hatua baada ya hatua, hatua baada ya hatua. Tusianze sisi ambao kila siku tu tunajulikana Sultani, Suberi, sijui nani, Tunaanza taratibu na support itaonekana kwa kweli.
Tumeona matamasha ambayo yanafanyika Zanzibar, Zifu, kuna Sauti za Busara, juzi kulikuwa kuna Reggae Day, sijui Reggae Festival, kitu kama hivyo. Na haya yanahusisha watu kutoka sehemu mbalimbali. Zifu inahusisha mambo ya filamu. Tukija Sauti za Busara zinahusisha miziki kutoka, tunazungumzia ubantu nje na nini na vitu kama hivyo. Tukija kwenye Reggae Festival ni mambo ya reggae. Lakini sijasikia tamasha kama Fiesta kwa Zanzibar la kwenu nyie. Hii mnaizungumziaje?
Unajua hili jambo kiukweli sasa, sio wasanii tuna chama chetu ambacho kimesajiliwa kabisa na serikali. Kila msanii ambaye anaimba amesajiliwa na serikali, anatambulikana na serikali. Kwa hiyo hata kama akitaka kwenda kuomba msaada, akitaka kufanyaje, atasaidiwa na serikali. Lakini ukweli kwamba hili jambo la show kama hizi kubwa za Fiesta, tulitaka kutukae kitako na rais wetu wa chama, tuje kufuata uongozi wa CLOUDS kwamba hili neno Fiesta tunataka tulitumie la Zanzibar na tunahitaji kampani yao. Kwa hiyo hili jambo lipo njiani, sijapaswa kulizungumza lakini itabidi nilizungumze kutokana na umeniuliza swali ambalo lipo katika moyo wangu, lazima nikujibu jibu kitu sahihi. Kwa hiyo hilo jambo lipo na litakuwepo na litakuwa lina nguvu zaidi sana na litakuwa tofauti sana. Yes.
Kuna kitu ambacho kilifanyika juzi kati Zanzibar, ilikuwa ni tamasha la Nandy Festival. Eneo ambalo Nandy alikuwa anaenda kuperform hiyo show, kulikuwa kuna kanuni. Sasa sijajua kwamba hizi kanuni zitaikuza vipi sanaa ya Zanzibar, na ukizingatia mziki unahitaji vibe. Ili uweze kutusua mziki unahitaji vibe. Hata waimba gospel sasa hivi unasikia wanapiga kama masebene hivi manini, hata kwenye upande wa kaswida kuna madufu, yani watu wanacheza na vitu kama hivyo. Na mziki wa Bongo Flava nao pia unahitaji mizuka. Lakini kanuni ambazo zilikuwa ziko pale sijajua kama ndio misingi ya Zanzibar, labda wewe utatuambia. Ilitakiwa show iishe saa 5:30, saa 6, alafu hiyo sehemu haitakiwi kuwa na pombe. Hii inasaidia vipi ukuaji wa mziki na wewe unaionaje?
Ukweli naangusha sana kitu kama hicho. Kutokusupport, kwa sababu hakuna show ya mwisho saa 5. Labda tungeanza kufanya show jioni, afu muda mwingine ukafikia sawa, lakini show inaanza saa 1 alafu useme umalize saa 5. Hebu angalia kuna wasanii wangapi kwanza. Watu wanataka kuona wasanii wangapi. Alafu isitoshe vile vitu havifanyiki mara kwa mara. Natakiwa tu support Zanzibar kwa njia yoyote ile. Hautaki kuuza pombe, it's okay usiuze pombe, lakini support mziki basi ufike malengo. Au vipi bwana? Kwanza nikasema sijaipangia serikali, la hasha, lakini natakiwa na sisi watupe kipaumbele, wajue na nini tunachokifanya, kwa sababu kiukweli hakuna show ya mwisho saa 5. Lazima tukae tutafakari wapi tulikosea, tupange mwanzo. Na vile vile naweza nikasema maybe pengine uongozi wa dada yangu Nandy pengine labda hawakufanya mapema, pengine labda alitaka kufanya kesho ndo show, leo labda ametaka kufanya hivyo. Sina uhakika, lakini kama ingekuwa iko toka before, hata kama isingefanyika show basi tungepata majibu mapema, bana show hakuna, bana show ipo lakini itakuwa mpaka muda fulani, show ipo lakini hakuruhusiwi kuuzwa pombe. Kwanza nikasema hao ni maamuzi ya serikali, siwezi kuingilia, lakini waangalie sana hili kwa sababu tunataka kujenga Zanzibar moja.
Sultan King, una album.
Mi album nazo bado tu kurelease, na nataka kufanya hilo jambo. Album moja nataka kuzindua hapa nyumbani Tanzania. Nafikiri inaweza ikafanyika Diamond Jubilee pale au Serena. Na ya pili naweza nikaenda kuzindua London West Ham. Ya, hilo jambo nataka kufanya, lakini albamu nazo bado tu hazijawekwa kwenye soko maalum. Yes.
Heshima ya wasanii wa kike Zanzibar ikoje?
Kila mmoja na heshima yake. Kwa hiyo siwezi kumwongelea huyu ana heshima fulani, ana heshima fulani. Lakini ukweli kwamba hao ambao wapo na mimi, ambao wananifuata mimi, bro Sultan, nataka tusaidie, tuandikie mashairi, nataka tufanyie hivi, tufanyie. Wanakuja na nidhamu zao na waje kunionyesha nidhamu mbovu. Ni mila zile zile na desturi zetu Zanzibar. Sijawahi kuona bado.
Sasa hivi kuna studio ngapi Zanzibar?
Zanzibar kuna studio zaidi ya 9. Yeah, sasa hivi. Na ndio maana nakwambia muziki umekuwa kidogo. Sababu hata mimi mwenyewe nipo kwenye kujenga studio. Kwenye hizo studio 9 haimo, lakini na mimi nipo kwenye kujenga studio yangu. Kwa hiyo naweza nikasema sasa hivi mapambano ya kweli ya rasmi ni yanarudi. Yes.
Sultan King, kuna support yoyote unaipata kwa wasanii wa Kitanzania?
Support naipata kubwa sana toka before. Na hilo jambo nashukuru sana. Na kila msanii ambaye natarajia mimi kumfuata au ambaye nimemfuata hakuniangusha. Tumeonyesha vitu vya kushirikiana kazi. Kwanza nikasema pia nawashukuru ambao wasanii wote ambao hawana roho za kwa nini. Kwa sababu sisi Tanzania pia tumeufikisha mziki wetu ukae kwenye malengo pia, kwa sababu kuna wasanii wengine wamekuja juzi tu hapa, lakini ukiona mtu njiani akusalimii, inakuwa yale mambo ya sio mila na desturi zetu Tanzania. Sisi wa Afrika tunatakiwa tupendane. Sio mwenzako kapita huku tena unaanza kujishaua kwa sababu eti umepata mafanikio, umenunua gari moja mbili tatu. Sisi tuna magari tele Zanzibar. Lakini mbona tunawasalimia watu? Tunaheshimiana na watu. Kwanza nikasema nafurahishwa sana na wasanii wote ambao mimi nipo nao Bennett sana wa Tanzania. Siwataji ni kina na nani kwa sababu nikianza kuwataja watakuwa hawamalizi, ni wengi sana. Kwanza nikasema ushirikiano mkubwa naupata sana hapa Tanzania.
Kuna collab yoyote ambayo ulishai kuiomba alafu hujafanikiwa mpaka leo?
Ipo ilikuwa ni hapa Rank. Na ilishindikana kutokana mimi kidogo nilikuwa mbali, alafu nilikuwa na matatizo ya kifamily ikashindikana, lakini hilo jambo pia mpaka leo linaniumiza sana, lakini anyway litakaa sawa.
Turudi kwenye maisha sasa ya sasa mapya na vitu kama hivyo. Of course vibes zimekuwa kubwa, Sultan King huyu hapa Dar es Salaam, moja kwa moja Clouds na nini. Nini ambacho umekuja nacho sasa?
Kweli sasa nimerudi kikazi zaidi. Kama hivi karibuni nimetoa wimbo wangu wa Tayari, wimbo wangu mpya ambao nime release video. Media nyingi nimefanya interview. Kiukweli kwamba wimbo wa Tayari ambao nimeutoa sasa hivi ni wimbo ambao nataka kurudisha mziki wetu wa nyumbani. Unajua sasa hivi kila mmoja tunakimbilia South Africa, tunakimbilia sote ni Afrika sawa, lakini kuna mziki wetu hapa nyumbani Tanzania ambao hata mama akikuna nazi ataacha, ataanza kusikiza mziki, akiwa anakula ataacha, atasikiliza mziki. Ule mziki wetu umeondoka. Kwa hiyo nia na madhumuni ya sasa hivi Sultan King ilivyokuja, nimekuja kuja kuonyesha kazi zinafanywa hivi na mafanikio yanakuwa hivi kwa sasa. Ni hivyo yani.
Umeamua kurudi kuhamia Dar es Salaam kwa ajili ya kupambana.
Kabisa, mimi nipo Dar es Salaam kabisa. Nipo kabisa, nipo Mikocheni pale na mjengo wangu fresh yani. Yes.
Nini ambacho huwa unatamanigi sana kuishauri au kushauri uongozi wowote wa music kwa Zanzibar? Nini ambacho unatamani kushauri ambacho unaamini wakikifanyia kazi hiki si tunaua mbaya?
Tuondoe bla bla. Kuna zile bla bla, unafiki unafiki. Mwenzako kaondoka unaanza kumzungumzia huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, huyu kafanya. Hatutakiwi maneno. Kwa sababu hata hao wanataka kutusaidia wakianza kusikia hivyo, hawatoweka msaada wao. Hawatoweka kabisa msaada wao. Kwa hiyo naweza kukwambia tunatakiwa tushirikiane, tuonyeshe nguvu yetu kama walivyoanza kina Mapigo Shenten kutangaza mziki wa Zanzibar ukafika kwenye malengo ambayo sisi tumeyaona. Tunatakiwa tukaze, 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 tuondoshe utofauti wetu. Ni hivyo yani.
Investment mnazungumziaje kwa Zanzibar? Maana sasa hivi watu wanapiga mavideo mpaka milioni 25 huko manini.
Huko ndo tunapotaka kufikia. Na huko na sisi ndo tulipotokea. Maana ukiangalia sina video ya milioni 2 wala milioni ngapi. Video zangu kuanzia milioni 4, milioni ngapi. Lakini hii ya sasa hivi ambayo nimeshoot ni hela ndogo tu, milioni 3, lakini sasa kiukweli video ambayo itakayokuja, na sitaki kuambia nimeimba na msanii gani, japo ni nje ya Tanzania, utakuja kuona mazingira gani Sultan King ametaka kufanya. Ila naambia wasanii wenzangu tusifanye tu video za 200, 300, 400, 500 za nini? Tutulie, tupange, tujue wapi tutafikia, Na ndio mtu atoe pesa akashuti video. Kwa sababu utakuta mtu, mimi nyimbo yangu basi, hii nyimbo yangu tayari bana nishaimba bana, ngoja nikashuti. Anaenda kushuti na director ambaye juhudi hana, quality hana, tutafika kweli malengo? Hatuwezi kufika. Kwa hiyo naweza nikasema lazima tukichange. Kama msanii huna ukichange, upigane, umtafute ni nani, mheshimiwa gani, mheshimiwa gani, bosi gani, bosi gani akusaidie ili tufike malengo. Tunataka video kali. Na ndio maana watu wanatuambia kwamba tumeshuka muziki wetu kwa sababu ya hivyo vitu ambavyo vitu kwa siku nyingi hawajaviona. Tunataka nyimbo kali, tunataka video kali. Ni hivyo yani.
Una Instagram?
Yeah. Instagram yangu anataka kunifollow au usisahau kunifollow vile vile kwa mapenzi na mahaba kabisa. Sultan King TZ. Na usisahau vile vile kusubscribe my channel YouTube Sultan King TZ pia. Au vipi? Utaona wimbo wa tayari ambao upo tayari kabisa kama ulivyoona Clouds TV kwamba iko tayari. Yeah.
Mtu akiingia YouTube anakutana na nyimbo zako ngapi?
Nyimbo nyingi sana.
Kwa haraka haraka una nyimbo ngapi?
Kwa haraka haraka unaweza kukuta hata nyimbo 28. Kwa haraka haraka tu 28 ambazo mimi hizo sijazipiga hata hesabu ambazo naweza nikakutajia kwa haraka haraka. Lakini kwamba nyimbo ziko nyingi sana na Mungu atajalia, atafungua zaidi, tutafika malengo ambayo sisi tunayataka.
Azizi International Barbershop ni mshikaji wangu sana ambaye anahakikisha kwamba washikaji wanapendeza na vitu kama hivyo. Hata mimi pia huwaga napitaga pale kwa ajili ya kujiweka vizuri sana. Kama ulivyomsikia huyu hapa ni Sultan King moja kwa moja kutoka Zanzibar, na hapa tulipo sasa hivi ni Clouds TV na hii hapa ni Clouds E. Mimi naitwa Simple the Boy. Next time tena tutakutana kwenye coach hili kwa mazungumzo mengi sana yule ambaye atakuwa amealikwa siku hiyo.